Bwana ni aje kama kawaida, karibu ndani ya Bongo 24. Mnaitwa Mr. Mamen, the way ambavyo naendelea kuichukua Bongo 24 ndio vile ambavyo mimi nazidi kukuletea zile exclusive stories. Nimekuja tena kupiga story na my brother Niva Super Mario, moja kati sehemu ambayo nikifika nakaribishwa kinoma vizuri, yani lazima niondoke na kichupa changu cha juisi kama kawaida, ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Fresh.
Kwa hiyo shapachukulia hapa kama kwako ongo.
Ndugu yangu hapa ni maskani kabisa. Sikwambie mtu, yani hapa kwa Niva mimi kama kwako tu yani.
Niambie.
Asante kwa hii nafasi.
Harakati vipi?
Asante, nashukuru Mungu.
Ah, bwana karibu. Ehe, kuna jambo gani leo umekuja nalo mzee?
Bwana, mji sasa hivi hatujui wa moto au wa vuguvugu au umepoa au balaa, kwa sababu issue mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Sarah ameshinda kesi, ile kesi yao kwamba yeye alikuwa ni mke wa Harmonize. Mpaka sasa hivi kina Juma Lokole wanashangilia hilo swala la Sarah kushinda kesi. It means ni kwamba kama kesi ameshinda, sasa kama walikuwa hapo kwenye ndoa itabidi kuna mali hapo ziweze kugawanywa. Unaona? Kwa tukawa tuna wasiwasi na hili jambo, tukasema tuongee na brother yetu Niva, yeye hili swala yeye kwa upande wake amelionaje ushindaji wa kesi wa Sarah, brother yetu Harmonize naye anaelekea wapi sasa kwenye hii kesi?
Kwa sababu yule bwana ni ile ni swala la ndoa sasa. Kwa hata mimi mwenyewe pia na mwenzangu hapo tukigombana, tukishapelekwa dawati, tukipelekwa mahakamani, mambo ya ndoa ujue bwana kuna vitu vingi sana. Kwa mimi niseme tu kwamba ni jambo ambalo Harmonize hataki kupaniki sana kwa sababu tayari kashashinda kesi yule mwanamke. Na kwenye kugawana mali pia yule mwanamke ana haki kweli apate mali zake na Amo abaki na mali zake, kwa sababu hatujui wao wenyewe mpaka wamependana, wamekutana, walikutana wapi na nini, unajua zile. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kwamba eti Amo asimpe yule mali zake na katu mtu kashashinda kesi. Ya, mimi pia wazazi wangu pia waligawana mali bro.
Okay.
Waligawana mali. Kwa hiyo kila mtu akawa na mali zake. Kwa hiyo mambo hayo sio sema labda kiki nini, hiyo sio kiki. Hiyo ni kitu ambacho kweli kama mwanamke akishinda kesi basi mnagawana mali. Hata wewe pia mwanaume kama ukioa mwanamke wako na uelewi, ukishinda kesi mnagawana mali. Lakini dogo yuko katika wakati mgumu sana, kwa sababu of course kwamba yani yupo katika wakati mgumu, mimi namhurumia tu. Yeye awe mpole, asikilize matakwa ya kama ni yao mahakama, kama ni BAKWATA, kama ni chombo chochote cha serikali kimesimamia basi, sababu hiyo mambo ya bwana, mambo yapo tu bwana. Sasa hata sisi bwana tunajenga majumba ama tunanunua vitu vyote vyenye thamani. Sasa siku ukifa serikali ndio inasimamia mirathi kwa watoto wako, sio watoto wanasimamia mirathi, no. Kwa kila kitu ni kwamba hapo dogo anatakiwa tu bwana awe mpole tu. Kama anaweza kukaa pembeni na Sarah akaongea wakayamaliza, it's okay. Kama hatayamaliza basi ya, lakini hilo swala mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu tayari ngazi ya juu ishatoa maamuzi. Sasa mimi naongea nini bro? Yep.
Lakini pengine inawezekana kwa kuna sehemu mbili, aidha mali au aidha wanaweza wakarudisha upendo tu.
Yote yanawezekana kwa sababu hakuna kinachoshindikanika chini ya jua. Wazee wenyewe wamesema yote yanawezekana. Ya, kama Sarah wale wanampenda Amo basi sababu sikampa talaka moja bwana, au kampa talaka zote tatu, au wamegawana talaka. Mimi sijui, mimi naye hatujui. Kwa yote yanawezekana, mimi naweza kusema kiupande wangu yote yanawezekana. Kama Sarah akiamua kurudi kwa Amo, basi Amo atakuwa kashajifunza kwamba mwanamke yuko vile siku zote, ujue ngozi nyeupe bwana sio za kucheza nazo bro. Yeah, sisi watumwa bwana, sikudanganye mtu history sijui nini nini. Sisi ni watumwa. Umeelewa eh? Sisi ni watumwa wa ngozi nyeupe. Sisi ni watumwa. Hata ukisoma kihistoria kwamba sisi tulikuwa tunauzwa, tunanunuliwa na hao hao ngozi nyeupe. Kwa sisi ni watumwa tu. Simaanishi kwamba namtetea Sarah, simaanishi kwamba sisi ni watumwa tu. Umeelewa bro? Eh? Wewe usikwambie eti sasa hivi wewe unaishi chini ya dola moja unakubali? Yaani wewe unakubali kama unaishi chini ya dola moja? Ah, kwa siku unatumia dola ngapi sasa tuseme ukweli? Yaani kuanzia asubuhi mpaka saa hizi umetumia bei gani?
Ndio 5,000 kwa wakati.
Haya, 5,000 dola moja bei gani?
Kama 2,000 na kitu.
Haya, mpaka inafika usiku. Hujanunua vocha, hujanywa maji, hujachukua bodaboda ukaenda katika mishe zako, hujaweka gari mafuta. Umeelewa? Hujaonga kidogo, hujatuma naye kutolea. Unajua zile hujalipa umeme. Bado kuna kingamuzi hapo. Unajua maisha sasa yashakuwa magumu sana. Lakini sisi ni watumwa tu. Kubali kataa, tuko huru lakini sisi bado ni watumwa tu. Kwa ngozi nyeupe bwana, anaposimama sehemu kuishinda ni ngumu sana. Huo ni ukweli. Ni ukweli kabisa, ni ukweli. Ni ukweli kabisa, kuishinda ni ngumu. Yaani huo ni ukweli, siongee unafiki. Inaposimama sehemu ngozi nyeupe, kuishinda wewe ngozi nyeupe bro, ni ngumu sana. Kwa dogo awe mpole tu. Sababu yule ni mwanamke wake, walipendana wenyewe, wakatongozana wenyewe hivyo. Ndio maana unakuta Amerika ukiwa na mwanamke, yani yule nigga akiwa na mwanamke wa kizungu, yule anaona wewe jinga kweli rafiki yangu. Mzungu na mzungu mwenzie, nigga na mniga mwenzie. Sio, umeelewa? Hivyo yani. Kwa awe mpole, siwezi kusema chochote zaidi ya hiyo. Awe mpole kama sisi tuliweza kuuzwaga enzi hizo. Maana nasemaga hivi hata wazee nao wana akili gani ujue hivi kweli timu Mjerumani eti Wajerumani wako watano afu wao wamepangwa msururu pigwa minyororo mpaka huko wapi sijui eti mmoja kabebwa wawili wako mbele wawili wako nyuma. Warudi sasa waone shughuli yao kubabeki. Waje sasa hivi.
Acha bwana.
Ila sasa hivi wao katika utumwa mambo leo tu bro. Hii kizazi cha sasa hivi huwezi kusema eti unanipiga mimi mnyororo, yani unaanzia wapi yani tunauana hapa. Kudadeki tunauana eti unanipiga mnyororo humu humu sijui nini humu humu eti unanipeleka eti nimepigwa pingu tena naenda kuuzwa eti eti eti. We waje sasa. Kudadeki waje sasa hivi.
Pigwa mtu.
Wewe huwezi kuniuza mimi wewe. Lakini sasa mwisho wa siku sasa hivi kuna wanaita kuna ile ukoloni mambo leo. Yeah, sasa hivi kuna ukoloni mambo leo. Kwa mwisho wa siku ni kwamba dogo awe mpole tu. Umeona bwana? Kwani wanawake wa Vingunguti, Buguruni, Ilala hajawaona, angewapenda wao angetokea hayo yote. Haya mambo kujifanya penda penda wazungu haya.
Sasa si alikuwa na mtonyo, inasemekana na zile fedha milioni 600 zile alisaidiwa na mke.
Sasa ndo Mario yule sasa. Afu na singizo mimi ndo Mario. Umeona? Mimi nakwambia kweli, Diamond Mario kalelewa na Zari, huo ni ukweli na tumeona wote hapa. Zari kapiga mtonyo wake katembea, akarudisha faida zake. Amo Mario kalelewa na huyo Sunani huyo Sara.
Sara.
Sara Salam.
Sara.
Sara kalelewa na Sara. Dada watu maskini ya Mungu, ama ukaona huyu vipi? Dada watu katembea. Unajua zile wasanii kibao kina Billnass wote mama Mario hao. Umeelewa eh?
Binafsi analiona nani sasa?
Ah, sasa Nandy anamlea nani sasa? Nandy sasa anamlea mtoto na Billnass. Sasa wewe Nenga ana hela gani sasa kumzidi Nandy? Turudi katika point yetu kwamba unajua kuna watu wa Niva Mario, Niva Mario, Niva Mario. Ile ni movie tu. Ila kuna wasanii wanaishi katika Mario kweli bro. Si umeelewa? Ukiangalia Mwijaku mke wake ndo ana mzigo. Umeelewa eh? Mke wake paka anamlia gari Mwijaku, lakini Niva anamboa Mario. Ukiuliza watu bwana mwanamke gani wa Niva ambaye ana hela alikuwa anamlea Niva? Hawezi kupata. Ile ni movie nimeweka, lakini kuna dakika muda mwingine mimi naichukia movie yangu. Naikaga hapa naiangalia mpaka nasema kwa nini mimi nimeiact movie? Umeelewa eh? Lakini kuna watu mamario hawasemwi, kuna watu mamalaya kweli kweli. Umeelewa? Kuna wasanii malaya kweli kweli. Si umeelewa? Monde anapiga ngapi kwa siku? Tuwe wazi. Haya. Kadanga kwa Zari, kadanga kwa mtoto wa Kenya. Haya, kadanga kwa Hamisa. Bado sasa hivi sio anadanga wapi huko? Umeelewa? Amo kadanga kwa wangapi? Rayvanny. Lava Lava ndo msanii pekee ndo kimalaya, lakini ndo hivyo tena nyota yake maskini ya Mungu haiendi.
Basi ana mzungu.
Ana mzungu naye pia. Sasa wewe unawezaje kuwa na mzungu? Kwa mzungu unafuata nini sasa? Wewe ushasikia nivyo yuko na mzungu. Umeelewa? Lakini hao ndo mamario sasa. Lakini sasa hawasemwi. Alafu isitoshe wadada zetu wa Kitanzania bro wana tabia moja mbaya sana. Mimi ndo msanii pekee ambaye hata ukiuliza Niva katembea na msanii gani wa Bongo Movie huwezi kukuta. Kwa sababu mimi naheshimu kwa dada zangu. Ila kuna wasanii wenzangu wa Bongo Movie nikikaa nao hivi na wale madada wa Bongo Movie, yani sasa kama vile si tuondoke afu mtu atembee uchi tu pale. Maana wote kapitia.
Eh bwana.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba aonekane wao malaya.
Kile Niva ndo onekana.
Malaya vibaya mno. Mimi bro sionekani sehemu yoyote unajua. Mimi naona kama nikitoka shooting niko kwangu. Nikitoka shooting niko kwangu. Nimekula sijala najua mwenyewe siri yangu na mwenzangu ambaye naishi naye. Umeelewa bro?
Lakini huwezi kunikuta mimi sijui niko hapo sijui wapi, nasikia kwa sijui kutoka viwanja kibao kwa sijui wavuvi sijui nini. Mimi bro huwezi kunikuta sehemu yoyote, unikuti sehemu yoyote. Mimi ni home, lakini utasikia Niva Malaya. Nakubali mimi malaya.
Jina hilo.
Ah, nakubali malaya. Ndio maana nataka nitengeneze movie inaitwa Niva Malaya. Na hiyo mimi nawapelekea bodi ya filamu. Niva Malaya.
So kama jina litakuwa na ukakasi.
Wala lina ukakasi. Na nishaandika story ishakamilika. Mwenzangu ananiambia hii movie itatoka kweli, nikamwambia mimi ndo natoa sasa. Isipotoka mimi naweka katika YouTube channel yangu. Naye atakayenizuia YouTube channel yangu Niva Malaya. Afu naonesha vile vitu ambavyo vya mtu ambaye anaonekana yeye malaya, alafu na mtu ambaye anasingiziwa kwamba huyu ni malaya. Unajua kuna mwanamke unaweza kumuona na ushungi nini muda wote yuko ndani, kumbe huyo ogopa bro. Alafu kuna yule ambaye pepe pa, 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 yule mpende. Kuna mwanamke akatu, kuna silence killer watu kata. Ah, keza watu bro ndo wanaongoza kuingia maloji. Sio hivi sister du hivi unaona kimapepe kimeenda baki kimerudi au kimerudi usiku singapi. Ah, keza watu hawa ndo wanaongoza kuingia magesti bro. Hawa amechambua mchele, sikafanyaje, sikakata tembele, sikafanyaje, naenda kuonana na rafiki yangu loji. Kapiga show zake kwa tata, karudi kama hajafanya kitu. Na ndo wao wanaongoza kuambukiza maradhi. Unaweza kuona huyu malaya lakini mzima. Unaweza kumwangalia yule ambaye katulia toki, kumbe ndo uligonjwa linasambaza. Unajua hizo eh? Kwa vitu vyote vinakwenda kwa sababu. Kwa hapa katika swala la Harmonize tushaachia serikali huko, Harmonize mpole. Katika swala la Marioo nishalielezea, ile ni movie ambayo nimeact mimi. Mbona nimeact movie mimi ya Gubula Mume na sitaki wajomba waje nyumbani. Ameshakuja hapa nikawafukuza au ndugu zangu hapa wanakuja. Nimeact movie na Lia Mahali, ananiwekea maharage mengi, sijui nini nanyanyasika, sipati kudonoa. Mbona hamna mtu akwambia Niva njoo nidonoe mimi? Lakini ile movie imekuwa kama shida kwangu. Yaani mpaka nafikia hatua mimi naichukia ile movie yangu. Yaani na sipendi yani. Kuta Niva Super Mario, ile ni movie. Umeelewa? Ile ni movie, sio maisha yangu. Mimi mpaka mtoto wangu sasa kashakuwa mkubwa, ambaye baba alikuwa ile Mario. Mimi watu wenzangu shuleni wananiambia ati babako Mario. Of course mimi ndio kitu ambacho kinaniumiza sana. Yaani unafanya kazi ni kama unavyoona Bi Mwenda anaonekana mchawi kweli, maskini ya Mungu. Lakini ni kazi, yani tunafanya kitu Watanzania wakikipokea basi wanakuvesha na uliohusika. Mimi sasa hivi mtoto wangu hana raha shuleni huko. Babako Mario bwana, babako analewa bwana, babako si nini, akatoa ndo analipa ada. Akiangalia ile movie lakini ina muaffect mtoto ujue.
Sure.
Kwa yani mimi naumia kwa sababu kuona mtoto wangu anakuja anashtaki ati baba ati huwa analelewa. Naambia kuna mtoto mwanamke gani babangu ananilea mimi mama babako. Unajua zile lazima umwambie bana, namwambia bana muone hii movie ilivyo act mwanangu. Hii ina act wewe bado mdogo sana.
Sure.
Lakini hii movie ndio mimi imeita Mario. Yeye mwenyewe akiangalia anacheka, ah, baba anajifanya kama Marekani, anambia ndio huo huo Marekani ndio ulioniponza huo. Umeelewa zile? Lakini mimi sipendi kwa sababu mimi mtoto wangu anakuwa kama hivyo shuleni ana raha, sipendi na naumia. Muda mwingine mpaka najuta kwa nini hata niliandika ile story. Na sasa hivi hata leo kama nilivyo na story gani, naambia mimi sina story.
Kwa nini?
Sababu mimi na hiyo nataka nitoe Niva Malaya. Ili mradi tu nijulikane mimi kama ni malaya, lakini naelezea kwamba vitu stories za ndani naelezea kwamba wazee walisema mzania ndiye kumbe sie. Si umeelewa eh? Lakini mimi niko nyumbani hapa. Kuna wasanii hawalali bro. Kila siku wao wanakesha tu maklabu wapi wapi, mara wamepigana, wamefumania, na wamefanyaje. Mimi hizo mambo huwezi kukuta. Wengine mpaka wanarekodiwa video zao za utupu, wengine hao ndo mastaa, lakini na wengine tunawatetea, lakini washa taa, washa taa. Mimi hivyo vitu huwezi kukuta. Umeelewa eh? Kwa mtu unapojiheshimu, afu mtu anapokuvunjia heshima, ndo maana anaonekana mimi mkorofi.
Sawa sawa.
Kwa kuna vitu mimi vinaniumiza na spendi. Na mtu asichukulie kwamba eti mimi kuact ile movie ndio imekuwa kosa. Ile ni kazi yangu, nilikuwa natafutia kukua kwa huyu mtoto wangu ambaye leo sasa shuleni hana raha. Anaambia babake mimi ni Mario, kitu ambacho mimi kinaniumiza sana.
Noma sana. Sasa tukirudi katika ile swala lile la Harmonize na Sarah, pengine kwa upeo tu wa akili tukasema ndo maana Harmonize labda anajaribu kudai haki zake za kimuziki kwa sababu amezungumzia kupitia Insta story kwamba muziki haujamlipa. Kuna watu wanapiga hela kupitia kazi zake za muziki. Akaizungumzia hata kwa Ngwaru Ni ngoma ambayo ameiandika yeye, kila kitu amefanyia yeye, lakini cha ajabu hajawahi kula hata mia. Wasafi pamoja na ile platform ya muziki ambayo anafanya nayo kazi, management ya Ziki ndio inapiga hela zake. Pengine ndio maana anadai haki zake kusudi ikitokea limevurugika na Zara huku mtonyo wake umerudi.
Nikwambie kitu. Amo ya sasa hivi ya mpole kama nilivyosema. Oya, hamna wasanii ambao wameibiwa kama sisi wasanii wa Bongo Movie bro. Unaelewa ile? Sisi wasanii wa Bongo Movie tuko na kampuni inaitwa Steps, unakumbuka hilo? Unaenda pale Steps kwa Muhindi, Muhindi anatoa kopi yako wewe, alafu kuna hivi banda umiza hivyo, unavijua? Mtu anunua CD zake empty karibia hata 400 500. Yeye anunua CD hiyo, anafanya ile pirates. Sio, umeelewa? Eh? Mtu akija movie gani anamchomea kwenye kompyuta, anamchomea kwenye kompyuta anampa. Kuibiwa kupo, inaibiwa serikali bro. Na kuna wewe ukifanya kitu lazima watu waishi. Hiyo ukwepi. Sisi tumeibiwa sana brother. Tumeibiwa, yani sisi ndo tumeibiwa. Nenda Zanzibar huko, CD nenda moja tu Zanzibar. Lakini Zanzibar nzima ile inapata movie yako. Kikubwa zaidi unatafuta fame. Umeelewa? Eh? Lakini kama kuibiwa, hajaanza Harmonize, hajaanza kuibiwa Diamond, wameanza kuibiwa tangia huko akina Tholotheng huko. Si umeelewa? Nao pia waliibiwa huko. Kina Fandesele hao wote huko waliibiwa huko. Tape inatoka moja tu. Lakini cheki inavyoduplicatiwa kudadadeki. Kuna kwa kivi radio viliingia una rekodi, unaweka huku kuna rekodi. Si umeelewa? Eh? Kuibiwa kupo, huwezi kukimbia pirates. Kwa mfano, yeye katoa nyimbo kaingiza kule. Mimi nimedownload, niko nayo kwenye flash. Anayekuja sina mpa flash yangu akaweke katika kompyuta fu kapata nini sasa pale mwenye nyimbo? Si umeelewa? Yaani hiyo huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa. Huyu mama yetu Samia mwenyewe tu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maskini ya Mungu, anatoa bajeti zake, lakini hao viongozi wake wanapiga vile vile huko mzigo. Unalijua hilo? Yeye mwenyewe anaibiwa. Serikali yetu yenyewe pia inaibiwa. Si umeelewa? Na serikali yenyewe pia haiwezi, kwa sababu wafanyakazi wa serikalini ndio wanaopiga hela za mama Samia. Kwa hiyo wewe na wao wanaopiga pia wanakuja huku pia na wenyewe wanapigwa. Kuna watu nao viongozi wanachukua mademu wanaenda nao mahoteli, sio hapo wanafokolewa. Mademu nao wanapiga hela, wanatembea. Si umeelewa? Kwa kuibiwa kupo tu. Huwezi kuzuia wizi ambao tayari kitu kipo katika platform. Huwezi. Umeelewa? Vitu fake viko kibao. Viko kibao. Tanzania hapa ni kwamba naweza kuongea neno gumu, alafu mwisho wa siku nikashangaa gari nyeusi inakuja hapo nje kwangu, inakuja kunichukua. Kwani dhahabu inachimbwa wapi?
Tanzania kwetu.
Tanzania inachimbwa wapi?
Tanzania maeneo ya Arusha Arusha.
Arusha, si ndio eh? Almasi inachimbwa wapi?
Eh bana, almasi lazima inachimbwa wapi huko?
Shinyanga Mwadui, si ndio? Why tunavaa boroka? Why tunavaa boroka? Yeah, chana nayo. Why tunavaa boroka sisi? Wewe hapo shingoni hauna Tanzanite, mimi sina Tanzanite. Wewe hauna gold, ni dhahabu, mimi sina dhahabu. Wewe hauna almasi hata kwenye kidole hauna. Lakini vitu viko hapa.
Hii feki.
Zote hizo unavaa mabati bati tu hayo niga. Itoka sisi ndo tuchafuke, kuna dadake tuchafuke, matanzanite ni tuchafuke. Umeelewa? Eh? Lakini mwisho wa siku ni kwamba huwezi kubishana na wakati, huwezi kubishana na serikali. Lakini serikali hajakuzuia wewe kwenda kununua vitu pale. Je, gharama unaziweza?
Kipengele.
Washakupangia unaishi chini ya $1. Kubabeki.
Hakuna namna.
Ah ah. Oya bro. Ogopa kitu kinaitwa kiumbe kinachomwambia Harmonize. Aogope kiumbe kinachoitwa mwanamke. Mimi ashanikuta, nilioa nikajisifu, nimeoa mke mzuri kwa Tanzania yote, lele kuliko Bongo Movie yoyote, lele akanikuta. Usibishane na kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke. Kwa sababu wewe ukijikata hapa, damu zikitoka unakimbilia wapi? Kwenda kuponesha kidonda.
Hospitali.
Sasa mwenzako mwisho wa mwezi asipoona zile zikitoka zenyewe, zisipotoka anachanganyikiwa. Naye anaenda hospitali, kwani hazijatoka? Wewe unaenda hospitali, zimetoka ni TBN. Kwa hiyo usishindane na kile kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke. Kwa hiyo dogo wewe mpole tu. Naomba ukijikata hapa sasa hivi tabati limekukata pra, utakimbia hospitali, damu zinatoka mbio. Lakini mwenzako anaweza kaa tarehe zikapita akachanganyikiwa, mbona hazijatoka, na zinatoka zenyewe zile. Zenyewe yeye anataka zitoke, zisipotoka anachanganyikiwa kwa sababu hajaingia na mtu yote, mbona hazijatoka. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti bro.
Sawa sawa.
Kwa hiyo awe mpole mdogo wangu, Kama akigawana mali wagawane, kama anafilisika akubali tu afilisiwe, aanze upya. Kuanza upya pia sio ujinga, sababu yule dada kweli kaeka hela nyingi sana kwa Hamo. Kama anataka wagawane mali sawa, hajasema anataka kuchukua zote.
Sawa.
Basi sawa, kama atafilisika afilisike, atatoa ngoma zingine, hela itaanza kuingia, atakuwa ataanza kwake. Shida iko wapi? Yep.
Kipi kifanyike sasa ili kuhakikisha msanii kazi zake ambazo anazifanya angalau saa watu wanapiga, lakini yeye mwenyewe ione faida yake?
Hiyo sasa ni msanii mwenyewe na management yake na jinsi ambayo atakaweza kujipanga. Umeelewa? Hawa wenzetu wa Bongo Flava wana shida sana. Mimi muona Niva hapa nimekaa hapa. Mimi movie yangu huwezi kurusha TV station bila hujanipa hela yangu.
Okay.
Ila msanii wa music nyimbo yake haiwezi kurusha TV station kama hajaonga au kupiga simu nirushieni nyimbo yangu.
Sure.
Vitu vitu tofauti. Umeelewa? Ila wenzetu wanapata fan base sana, wanakuwa na mashabiki wengi sana. Ila mashabiki ni watu wabaya sana, usiwasikilize. Sawa? Unaweza kupanda kwenye stage ile kwa sababu uko umetoa ngoma hit. Ukiporomoka kidogo tu, hakuna msanii ambaye anajaza kama Mr Nice. Mpaka watu wanakanyagana na wanakufa wengine. Lakini leo Mr Nice hata akitembea hapo nje hamna mtu anayestuka kama Mr Nice. Kwa vitu vinaenda na kuisha. Kwa hata pia usijidanganye. Umeelewa? Mr Nice akawa anafunga ile Rose Garden kwamba akifika yeye tu ambao waliwakuta wote pale, yani ile bar nzima, yani Rose Garden unaijua ile Rose Garden, zile Rose Garden ya moto. Yeye akifika Mr Nice pale anasema hii wote hawa nishalipia, alafu wape zingine kuanzia vyakula nini kila anapiga kofi tu, counter ishanunuliwa yote, piga mahesabu. Hakuna msanii wa sasa alofanya vile.
Bwana mzee wa kiluxury.
Katupiga mablaki bila kuosha yule. Tunafagilia fagilia wewe wa enzi hizo. Lakini leo anakwambia hana alichopoteza, hana alichojutia, kashafanya kila kitu. Ni kweli,
Sasa hakuna namna.
hamna namna. Inapofika zamu yako tumia. Ikiisha wala usijutie, furahia tu kwamba imeisha, kuna mwingine uko anapita nayo.
Sasa.
Yep. Kwa watu wanakataga ukweli, japo ukweli unauma, lakini ukweli ndio huo.
Sasa.
Yep.
Tumeona kuna